Hizi zote niliziona. Tena niliziona saba. Lakini nashangaa kuna makosa kama matatu yamefanyika. Itakiwa ziingie zile saba. Ila sio mbaya, wahenga wanasema ni family lie. Kilichopatikana ndicho tunakitumia. Kwa hiyo wamepewa kutokana na kile ambacho wanastahili. Sawa.
Kila anayekuja mbele yenu nyinyi ni chakula.
Ni kwa sababu vikundi vyote vya wauni, nielewe, vikundi vyote vya wauni, Vikundi vyote vya wauni vilivyoungama na kuvaa nembo ya Jibusi, tutampiga kutokana na jinsi alivyo.
Vikundi?
Hao wote wamevaa jezi za Jibusi hao. Wote hao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha.
Hivi vikundi vyote vya Jibusi.
Hivi vikundi vyote vya Jibusi.
Wanajibusi kwa issue gani?
Wao wanajibusi kwa ajili ya mechi yetu sisi. Wakikutana na Simba wanajibusi. Sasa tunapo taarifa. Yaani hiyo ndio mwanzo tu. Na hapa tulipo tunatamani kwamba TFF itoe tamko rasmi.
Bwana Malaika, jana kila nikiangalia kwenye futari sijakuona.
Kwenye futari nilialikwa, siwezi kwenda kula futari magimbi yenyewe. Yaani toka mwaka jana. Sawa. Alafu kuna kuku wenyewe wameoza. Siwezi kula kuku vibudu mimi. Mimi nakula kuku walioko sahihi. Kuku wote wa jana wale ni vibudu. Wale GSM afika sio, mimi sina akili. Siwezi kwenda kula kuku vibudu mimi.
Nimeona mzee Saidi kule, mzee wenu kawawakilisha.
Na ni bahati mbaya ameenda yule.
Ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya tu. Simadhuli. Lakini kama angefikiri wala singeenda.
Leo kitu gani hasa kimekukosha kwenye timu yako ya Simba, kwa sababu ndio ushindi wa kwanza mkubwa tangia mashindano yote ambayo mmekwenda kushiriki, ushindi wa magoli 6. Kitu gani kwa special kutoka kwa Fadlu?
Hapana, tulishawafunga. Kuna katimu fulani kanaitwa kanini kale, tukapiga goli 6. Sio ushindi mara ya kwanza. Ila katika ligi kushinda goli 6 ni mara ya kwanza. Ila 5 alishapigwa. Sawa, walishapigwa 4 akashika pigwa 5 ni kawaida. Leo nimefurahishwa na performance ya Simba. Kiuhalisia tu niseme ukweli, performance ya Simba leo imekuwa ni kubwa mno. Tena nikiangalia katika safu yangu ya ushambuliaji, leo amekuwa ni bora ambaye haijawahi kutokea toka dunia ilipoundwa. Tumeadhuria performance ya leo. Yaani naomba kabisa Mwenyezi Mungu kwamba hawa Dodoma wakitoka hapa wapate na ajali nyingine.
Imekuwa tena Malaika?
Kwa sababu walisingizia wamepata ajali, kumbe ni wauni.
Wamesingizia walipata ukweli.
Wale waongo. Ukiangalia wachezaji wote hata kovo hana. Ajali gani walipata wao?
Malaika.
Kwa hiyo sasa na wataendelea kupata ajali. Na kiuhalisia tu niseme kwamba ni lazima dawa Dodoma waende wakasimuliane, wakahadisiana na ndugu zao. Kwa sababu najua walitumwa. Kama walitumwa wakawaambie kwamba imeshindikana.
Mchezaji gani amekukosha zaidi leo hii?
Bwana, mimi kiuhalisia tu niseme ukweli. Mchezaji wangu wa kwanza kabisa ambaye kila siku anazidi kunikosha roho yangu anaitwa AKA Ngariba.
Kuna Ngariba ndani ya Simba?
Ndani ya Simba kuna Ngariba asiogopa mikojo.
Na Ngariba always haogopi mikojo.
Yani asili ya Ngariba haogopi mikojo, na ni kweli Ngariba kafanya mambo yake.
Ngariba ni nani?
Ngariba Elias Mpanzu.
Malaika.
Elias Mpanzu. Mpanzu yeye alikuwa anawachambua, anawageuza geuza kama vitumbua vinaanza, yani vitumbua ili viive. Yule Mpanzu jamani, kiuhalisia Mpanzu hajawahi kutokea katika dunia hii.
Hatari.
Yaani nchi toka wachezaji waingie nchi hii hajawahi kutokea mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa kama Ngariba Mpanzu.